Watu ambao wanaitwa watu ya Tangatanga wakitukana Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ndio kiongozi ambaye amewekwa na Mungu na sisi akatuwezesha kumchagua tukiwa Wakenya wote, na furaha yetu ni ya kwamba Uhuru mpaka saa hii miaka hiyo yote miwili ambapo wametukanwa na watu wa Tangatanga amekuwa amenyamaza. Na sisi pia ni watu wa Uhuru na tumenyamaza pia. Alituambia kabisa tunyamaze na tusijibu chochote, lakini leo tunataka kumwambia ya kwamba leo tunataka kuongea na tutaongea. Hakuna mtu ambaye ana ruhusa ya kutukana mwenzake. Kupita hiyo kutukana mama yetu, kwa sababu huyo ni mama yetu. Ya pili, kutuambia ya kwamba Uhuru akiondoka kwa serikali tutaona. Anaambia watu gani wataona? Sisi tunataka kuwaambia hivi. Mimi sasa ni mzee, natakiwa kuongea kama mzee, ya kusema ya kwamba tunajua fikira ya Uhuru. Fikira ya Uhuru ni kusema ya kwamba anataka hii Kenya watu wote washikane. Na mimi nataka kuongea fikira za Uhuru leo. Mimi ni mzee, namwangalia, najua body language yake, najua vile anafikiria. Anataka kushikanisha Kenya mzima. Na hata kwa fikira yake ilikuwa ashikane pamoja na Ruto kwa fikira yake. Lakini Ruto akaondoka kwa barabara. Alipoondoka kwa barabara, huwezi kuwa na nyumba mbili, nyumba ni moja. Tunataka kusema hivi, sisi kama Wakikuyu wa Rift Valley, akili yetu ilikuwa hijapotea sana kwa Ruto, lakini kwa matamshi ambayo imetamkwa, sisi tumeondoka upande hiyo. Na tunataka kusema hivi, kura zetu hazitaombwa na nguvu. Nataka kusema na kusema, lazima sisi kama chama cha Jubilee, ya kwanza lazima komiti yetu ya disciplinary ichukue hatua kali kwa kijana anaitwa Sudi. Kijana ambaye hajui kuchunga mdomo, na si hati hajui kuchunga mdomo, ameongea miaka miwili hivyo na matusi kama hiyo, na mwenyewe mwenye huyo hiyo kijana hajamwambia unasema vibaya. Kwa hivyo tunasema yeye ndiye huwa anawatuma. Hata Kimani Ngunjiri hapa yeye huwa ametumwa aseme vile anatakiwa kusema. Na nilikuwa nimesema disciplinary ya Kimani, mnakumbuka nyinyi watu wa gazeti, itafanywa. Sasa mimi naichukua mara moja na tutamrecall. Tuko na kura za kutosha kumtoa hapa Bahati. Tutaanza kutokea leo. Tutarecall Kimani, mtu yoyote ambaye anatusi president wetu. President ni president mpaka siku ile atatoka, na sisi tutamsupport mpaka siku hiyo.